Naitwa Wangwe Seronga Wangwe, ni mkuu wa rasilimali za kampuni ya Bantu Digital Company Limited. Bantu Digital Company Limited ni kampuni ya uchapishaji wa vitabu, yani ni publishing house. Kampuni ambayo kwa 100% ni ya Watanzania. Ilianzishwa mwaka 2016 mpaka sasa hivi, katikati ya 2016 mpaka sasa hivi tuna takriban miaka miwili, na ndani ya hii miaka miwili tumeweza kutoa machapisho 107. Machapisho yapatayo 22 ni ya vitabu vya awali, yani vitabu vya nursery, na machapisho mengine yaliyobaki ni ya darasa la kwanza mpaka darasa la tano. Lakini machapisho yote haya yametengenezwa kwa kutumia mtaala mpya uliotolewa na Taasisi ya Elimu Tanzania, Tanzania Institute of Education, mtaala wa 2016. Makao makuu yetu yapo kwenye jengo la GPF ghorofa ya 5 Victoria, kwenye hiyo barabara ya Bagamoyo, New Bagamoyo Road. Kwa ndipo tunapopatikana pale. Mpaka sasa hivi hatuna branch, ni kwamba tuna duka moja tu pale Kariakoo. Kama unataka vitabu vyetu, kwa unaweza ukaenda pale Kariakoo au unaweza ukaja moja kwa moja makao makuu yetu kwenye jengo la GPF House ghorofa ya 5 pale Victoria. Lakini unaweza ukapiga vile vile simu, unaweza kuwasiliana nasi kwa njia ya simu. Simu ambazo unaweza kutupata ni 0713 66 89 74, 0766 687778. Hivi vitabu vyetu, vitabu vya nasare, bei zake ziko kati ya shilingi 4500 mpaka 5500, na vitabu vya darasa la kwanza mpaka darasa la tano bei zake ziko ni kati ya shilingi 7500 na shilingi 8500. Hiyo ni bei ya rejareja. Sasa kuna bei ya jumla ambayo huwa tunakubaliana na mteja kwamba iwe ni kiasi gani. Haya machapisho tulionayo ni vitabu kwa ajili ya kufundishia shule zinazotumia mchapuo wa Kiingereza na Kiswahili, lakini kuna vitabu vingine ambavyo ni vya kwa mfano tuna vitabu vya review vya maswali na majibu ya darasa la kwanza na la pili. Kuna vitabu vya maswali na majibu vya darasa la tatu na la nne, darasa la tano, sita, saba, na kuna vitabu vingine vya kwa mfano vya practical, vitabu vya grammar kwa darasa la tatu, darasa la nne mpaka darasa la saba. Unaweza vile vile basi ukapata maelezo mengi sana. Mteja anaweza kupata maelezo mengi sana akiwasiliana na sisi juu ya vitabu vyetu. Tunashukuru sana Watanzania kwa namna ambavyo wamesupport hivi vitabu vyetu. Sokoni tunafanya vizuri sana, ambao sasa tumeshikilia market share kubwa, na hii imetokana of course na factor mbalimbali ikiwa ni pamoja na ubora wa vitabu, lakini vile vile basi kwa Tanzania kuvikubali, kuvinunua, kutoa michango yao, kutukosoa. Imetufanya kwa kweli kutoa vitabu ambavyo ni vizuri na vinakubalika kuliko vitabu huenda vya mchapishaji yeyote yule hapa Tanzania, na hiyo huenda ikawa imepelekea mpaka tukashinda kwenye maonyesho haya ya Sabasaba ambapo tumekuwa ni washindi wa kwanza kwenye kategori tumekuwa ni washindi wa kwanza kwenye kategori ya biashara ambazo zinamilikiwa na vijana. Cheti ni hiki hapa na kombe ni hili. Kwa hiyo sasa kwa kweli tuwashukuru sana Watanzania, tutoe wito kwamba waendelee kutusupport wakitoa michango yao kwa kutukosoa, Pale ambapo wanaona kwamba kuna shida kidogo na kununua vitabu vyetu ili kwamba tuweze kusonga mbele. Tunaona ufahari mkubwa sana kuchangia katika sekta ya elimu katika hii nchi yetu ya Tanzania.